Si like unashikashikwa hivi na ukilala usiku hata nasikia kama kuna vitu zinatembea kwa mwili. Unashtuka peke yako. Those bad dreams. What is this? Spirit of witchcraft. God! Leave in the name of Jesus. Witchcraft.
Continue to pray.
Ungependa Yesu akufungue, akuweke huru,
Nataka.
Akuponye.
Nataka.
Remember, there is power in the name of Jesus.
The living water.
Continue to pray.
So nightmares imeisha, in Jesus' name. You are free from today. Thank you, Lord.
Remember,
Kwa majina naitwa Josephine, nakaa Mlolongo, lakini kwetu ni Masii. Baada ya leo ilikuwa poa, maana nimeona Mungu mwenyewe.
Baada. Aha. Tunashukuru.
Nikilala nasikia kama ambaye nashikwa shikwa kama ambaye ni mwanaume, alafu na usiku naonyeshwa ndoto za babangu aliyokufa.
Si like unashikashikwa hivi na ukilala usiku hata nasikia kama kuna vitu zinatembea kwa mwili. Unashtuka peke yako. Those bad dreams. What is this? Spirit of witchcraft. God! Leave in the name of Jesus. Witchcraft.
continue to pray.
Ungependa Yesu akufungue, akuweke huru,
Nataka.
Akuponye.
Nataka.
Remember, there is power in the name of Jesus.
The living water.
Continue to pray.
So nightmares imeisha, in Jesus' name. You are free from today. Thank you, Lord.
Yaani sio kila siku, sometimes. Ndoa imekatika. Niko na miaka 4 bila kukaa Mansol. Itokana na bwanangu ndio hiyo chanzo imekaa.
Okay.
Akufa kaachana.
Sorry, sorry.
Kuota ndoto za babangu tu mzazi.
Okay.
Sio kule nimeoleka, maana si nimekwambia sijaoleka. Tuseme huko kwa majirani tiko na naonyeshwa ndoto za uchawi.
So,
Yaani huko Ukambani kwetu. Sio hapa ambao Mlolongo naishi. Amba jirani tu familia ya kikwetu, lakini si hapo kwetu nyumbani, familia tu. Imetudhuru maana sijui ni huku ama ni huku ambao nilikuwa nimeolewa, imeaffect mtoto wangu. Akawa anaongea vibaya vibaya tu.
okay.
Yaani ukimuongelesha na simu sometimes anajua kile ambao unamuongelesha, kingine hawezi akajua, ananyamaza.
Oh.
Sasa hiyo ndio ime affect mtoto wangu tu. Hiyo siku muelezea, maana nimekuambia ndio mara ya pili kuja huko, lakini si ndio amenipea namba ya simu, si ndio tutawasiliana na nitamtembelea tu na nitazidi na kuja kanisani, maana hata na shukrani, maana wiki ya kwanza nilipokuja hapa na ule madam ambao umemuona akiwa na ugonjwa huko, huo ni jirani kwa plot.
Amen.
Sasa wiki hiyo ingine nilipokuja hapa ya kwanza, nimeona matumaini ya Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa na kijana wangu akakaa na mwanamke bila kuenda huko kwa mke, lakini nikaona Mwenyezi Mungu amefanya jambo, maana ameniambia mamu, tuende huko kwa mwanamke ndio tukajulikane. Sasa nimerudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, maana jana nilikuweko na mtoto nikakabidhiwa wa msichana, tukajuana na wazazi.
Amen. Amen.
Sasa naona mambo yale ambao yangu naomba kwa Mwenyezi Mungu, naona kweli inatangulia.
Amen.
Na ninazidi kuomba.
Amen. Utakuja na ushuhuda.
Naweza kuambia wavumilie, Na wawe na imani ya kuomba Mwenyezi Mungu, maana mimi nimepitia challenge mingi sana, hata hizi za kuolewa nimepitia, lakini nikaona heri nijikalishe mimi peke yangu na watoto wangu, lakini naona Mungu ako mbele yangu, maana nikiomba jambo Mungu hawezi akaniangusha, ananiinua. Amen.